Ndipo waliamua vyovyote vile kwamba sasa waelekee upande wa maafisa wa usalama. Toka asubuhi hakuja kuwepo na maafisa wa usalama katika barabara zote za jiji la Kisumu. Vijana hawa leo wamekuwa watulivu, hawajakuwa wakirusha mawe, hawajakuwa wakiwasha moto katika barabara hizi. Wamekuwa tu kwenye barabara wakiimba nyimbo za kimapambano, japo hadi sasa kuna ile hali ya mshike mshike imeanza kushuhudiwa. Unaweza kuona yale maduka ambayo yalikuwa yamefunguliwa sasa yamefungwa. Unaweza kuona kwamba kuna ile ishara zote za kwamba muda wote kutoka sasa kutakuwepo na makabiliano makali baina ya polisi na vijana hawa waandamanaji. Japo hii leo polisi wamekuwa watulivu, hawajaweza kuweza kuungana ama kukongamana na hawa vijana moja kwa moja. Labda hilo ndo limeweza kuwachochea hawa vijana kwenda pande zile sasa za kituo cha polisi cha hapa Kisumu ya Kati. Kwa hivyo bado wamesimama nje kama takriban mita 100 kutoka kituo kile cha polisi. Vile vitoa machozi vya kwanza vilikuwa vya kuwatawanya, lakini sasa naona wanatokea upande ule wakija pande hizi, wamebeba mabango sasa, ni kama wameamua, wameridhia kuondoka katika kile kituo cha polisi. Sasa tena wanaelekea moja kwa moja upande wa shule ya wavulana ya Kisumu hapa katikati mwa jiji la Kisumu.
The number you have called is currently busy.
Lakini nyimbo za vijana hawa wote wanasema kwamba hawataruhusu vyovyote vile mbunge kutoka eneo hili aweze kupiga ndio kwenye ule mswada tata wa fedha ambao upo katikati ya bunge. Kwa hivyo ni kitu ambacho tunaendelea kukifuatilia kwa karibu tu katikati mwa jiji la Kisumu.
Jaribu tena baadaye.
Japo leo heko kongole kwa vijana waandamanaji, wameweza kudumisha hii. Sasa ndio inaitwa kuweza tu kuandamana kiamani. Leo hakuna mshike mshike, hata katikati ya wale vijana wameweza kujikusanya, baadhi ya vijana ambao wakiona mtu akibeba jiwe wanamwambia hapana, weka jiwe chini. Wakiona mtu anajaribu kurusha kitu wanamweleza la hasha, leo tunaandamana kiamani, weka kila kitu chini. Kwa hivyo ni vitu ambavyo tunaendelea kufuata kwa karibu. Iwapo vitakuwa vinabadilika muda wote kutoka sasa, vile vile Yeri tutakuwa tunarejea kwako na kukupa taarifa. Lakini tukueleze kwamba ilikuwa ni kitu ambacho kilikuwa kimeshtua umma kwamba eneo hili la Nyanza, hususan hii kaunti ya Kisumu, mojawapo ambao wamekuwa wakiongoza mapambano haya ya maandamano, lakini hii leo mara hii walikuwa ni kama wameridhia kutulia tu na kuachia sehemu zingine. Lakini basi baada ya kuulizwa ulizwa sana, Kisumu wapo wapi, wapo wapi, leo wamejitokeza halaiki ya vijana. Cha msingi ni kwamba hawa vijana ukiangalia umri wao ni kati ya ile miaka ambayo inaitwa Gen Z, wale vijana ambao ni mabeberu, vijana wa sasa wamejitokeza kwa wingi leo. Wale vijana ambao mara nyingi hushuhudiwa wakati maandamano ya kawaida yapo, hawapo kabisa. Kinyume cha vijana ambao wamejitokeza moja kwa moja kuhakikisha tu kwamba wanaweza kupaza sauti zao na ziweze kusikizwa.